Ndugu wangu, habari za siku?
Nzuri mzima.
Salama kabisa.
Niambie.
Niko vizuri. Tena bora nimekutana na wewe. Hapa nilikuwa naelekea mara moja kazini kwangu hapa. Hivi unaweza ukaniambia nini hasa kinachomsibu mdogo wangu Angel?
Unamaanisha nini?
Amebadilika. Sijajua shida ni nini. Kama kuna kosa ni ili aniambie, lakini nikaona kwa sababu wewe huko rafiki yake, unaweza ukanielekeza ni kitu gani kimemfanya awe. Labda uniambie siri yake ni wapi.
Kiukweli kaka yangu mwenyewe simuelewi. Leo hizi siku mbili tatu amekuwa ni mtu wa mawazo muda wote, hata tukienda kanisani kwenye kwaya, kwenye maombi, yani kiukweli hayuko sawa, lakini sijajua shida ni nini.
Hapo nazidi kuchoka kabisa.
Lakini usijali, nitaongea naye, atakaponiambia nitakuja nikwambie.
Nakutegemea sana kwa sababu wewe rafiki yake. Na mimi sipendi mdogo wangu apotee. Anapokuwa amesongwa na mawazo, labda lazima nikae naye nijue sijui afanyaje ya kumaliza matatizo yake. Hivi katika matembezi yenu nyie, hujawahi labda kukutana labda mkawa katika matembezi yenu, yani ukakutana labda mtu labda ambaye akamtia ma stress akamchanganya changanya hivi yani?
Hapana, hapana.
Eh? Angalieni maana na nyie mabinti nyie na hawa vijana wa sasa hivi libukeni hawa.
Hamna kaka, sisi tuko sawa tu.
Mko sawa?
Ndio.
Basi naomba unisaidie kwa hilo.
Haya, sawa, usijali.
Nakutegemea sana. Ulikuwa unaelekea wapi?
Haya, sawa. Nilikuwa naelekea dukani kwako.
Okay, basi haina shida. Ah, sawa sawa.
Haya, sawa. Haya.
Malaika, nakupenda malaika, malaika, nakupenda malaika, nashinda na mali sina, ningekuwa wa malaika.
Dada,
Abe, vipi, mbona unakuja kwenye vumbi?
samahani, kuna kitu nataka nikuulize.
Kumekucha. Kwani hatuwezi kuongea kwa baadaye nimalizie hii kazi?
Hapana, nataka nikuulize sasa hivi.
Ni muhimu sana.
Ndio.
Niulize.
Hivi huu wimbo uliokuwa unauimba sasa hivi umeusikia wapi?
Amenifundisha rafiki yangu mmoja hivi, rafiki yangu sana, best friend yangu.
Anaitwa nani?
Arjun. Vipi? Unamfahamu?
Hapana.
Inaonekana wimbo umekushika hapa.
Ni mzuri hata hivyo.
Haya.
Haya dada, hicho tu.
Wewe endelea na kazi yako, ngoja mimi nimalizie malizie hapa.
Sawa.
Haya.
Rose. Wewe Rose.
Karibu Neema.
Asante. Vipi unaumwa?
Hapana, niko sawa tu.
Nimekupita nenda kanisani.
Samahani, ndio sijisikii kabisa kwenda kanisani.
Unaumwa?
Hapana.
Basi siku hizi mtoto sana kwenda kanisani. Kuna nini?
Yaani ni hivyo tunakuwa sijisikii kwenda kanisani.
Kweli hamna shida yoyote. Ah, sawa bwana.
Danema tupo?
Asante, shikamoo.
Marahaba, jambo.
Jambo.
Anasemaje wewe?
Nimempita nenda kanisani kasema aende.
Rosi, rafiki yako amekupitia kanisani, vipi?
Kaka, yaani leo sijisikii kwenda kanisani.
Una shida gani?
Hamna, sina shida yoyote, ni sijisikii tu.
Unaumwa? Hujala?
Hapana.
Nimekuuzi?
Hapana pia.
Nini sasa? Labda siku moja na nyie mkae muulize, mimi kaka yake nahangaika kila siku kumwambia. Yaani anakaa kimawazo nashinda kumuelewa na shida gani.
Sijisikii tu kwenda kanisani.
Rosi, wewe sio kusema sijisikii.
Sisi ndio tutakao tukufuate wewe. Leo umekuwa na huko nyuma kwenye imani kabisa. Wewe toka lini umepitiwa rafiki yako ache kwenda kanisani? Umesikia Neema? Jaribuni kuwa mnamshauri, mimi kama kaka yake, hii hali sio leo tu. Labda nyie atawaambia kwamba ana shida gani au ana changamoto gani.
Sawa, sijali.
Tupo, naomba nikusindikize basi. Rose mdogo wangu, nimekuita hapa niweze kuzungumza na wewe.
Ndio kaka.
Hivi una shida gani kati ya wewe na dada yako? Maana nakuona umebadilika kidogo, sio kama ulivyokuwa mwanzoni.
Yaani kaka, mimi siko sawa kabisa. Ila dada muache tu.
Rose, narudia tena, unayezungumza naye ni kaka yako. Tena utambue katika familia tumebaki watoto watatu. Hakuna kaka mnayemtegemea zaidi yangu mimi. Nimekuita hapa kwa sababu nimeshamuuliza hata rafiki yako, lakini naye pia ameshindwa kuniambia shida ni nini. Naomba uniambie, wewe nakuamini, umebadilika, sio kama Rose wa zamani. Umekuwa hata unapotoka kwenye ibada, kwenye mafundisho ya kwayani huko, yani ukirudi nyumbani sikuelewi. Sasa nikaona shida ni nini, nilikuita uweze kuniambia, nami pia unashindwa kuniambia, si ndio?
We dada muache, ila kuanzia leo mimi namchukia, yaani namchukia dada, we muache tu.
Amefanya nini ndio ungeniambia sasa kama kaka yako, mimi nikapata jinsi gani ya kutatua tatizo.
Yaani dada kwa alichokifanya. Kaka kwanza baadaye naona kama unanichanganya.
Rose, unaongea na kaka yako unaondoka, si ndio? Unafikiri usipoongea na mimi hapa na kuniambia matatizo kati ya wewe na dada yako, utamwambia nani? Ah, washabadilika watoto hawa. Ujinga ujinga au pumbavu pumbavu tena.
Bwana asifiwe.
Amina.
Mzima?
Mimi mzima mchungaji.
Kwema kabisa.
Kwema.
Siku hizi huonekani kanisani.
Mchungaji, nina matatizo.
Matatizo gani mtumishi wa Mungu?
Ni matatizo ya familia.
I say, matatizo ndo yanasababisha kwamba usije kanisani.
Ndiyo mchungaji.
Haujui kwamba ukija kanisani matatizo yanapungua?
Najua ndo maana nimekuja hapa leo ili uniombee.
Basi sawa. Neema ya Mungu imeshuka. Nami nitakuombea. Piga magoti.
Ndugu zangu, nimewaita hapa kama kaka yenu niweze kufahamu kati ya wewe mkubwa dada yangu na wewe mdogo wetu, kuna changamoto ipi iliyopo katikati hapo? Wewe tunakuheshimu kama dada yetu, na wewe umewahi kuliona jua kabla yetu sisi sote, na unayezungumza naye hapa ni kaka yenu. Sasa naomba leo kila mmoja aweze kuzungumza. Naanza na wewe dada mkubwa.
Mimi sina shida yoyote, labda umuulize yeye.
Mnataka nikapiga la mgambo watu wote waje wahudhurie hiki kikao? Labda wakija watu mtawaambia tofauti na kaka yenu.
Kaka, si nimekwambia umuulize yeye, labda yeye ndo ana changamoto. Mimi sijui kama kuna changamoto, muulize yeye.
Nazidi kunichanganya sasa. Labda na wewe nikusikilize. Eti Rose, una shida gani? Dada yako maana anamueleza anasema kwamba hana la kuzungumza.
Hakuna shida yoyote.
Kwa mimi ni mpumbavu ninapoona mabadiliko yanakuwepo kati yenu nyinyi wawili eti. Rose, mimi nani yako?
Kaka yangu.
Mimi ni kaka yako. Napaswa uniambie.
Kaka, nimekwambia mimi sijui, muulize mwenyewe.
Kumbuka lakini huyu ni dada yako. Na mimi nawauliza kama kaka yenu, napaswa kujua kuna shida gani kati ya wewe na mwenzako.
Nimesema sijui.
Eh?
Kaka, sikiliza nikwambie.
Ndio.
Unajua huyu Rose toka amekuwa anataka kunipanda kichwani. Rose ni ana kiburi sijapata kuona. Kaka, usipoangalia, yani siku moja utakuta nimembamiza humu. Yani watakuja kukupigia simu wakute mdogo wako nimemchafua vibaya. Sawa? Kaa na mdogo wako, naomba umkanye. Naomba umueleze. Naomba umnyooshe. Sababu mimi si nikimwambia asikii, labda wewe ukisema ndo atasikia. Naomba ukae na mdogo wako umueleze. Sitaki matatizo ambayo sio ya lazima. Mimi sipendi. Na huo ukimya wangu aniache hivi kama nilivyo. Yaani mimi sitaki kelele na mtu kabisa, lakini mdogo wako yani ananifuatafuata, anamuuliza anachonitaka mimi ni kitu gani? Eh?
Nataka uniambie anayoyazungumza ni sahihi au anakongopea? Na kama ni sahihi ni matatizo gani?
Na kama sio sahihi, kwa nini mnaishi maisha ya fitina fitina?
Mimi nimesema sina shida yoyote.
Kaka, Rozi hana heshima hata kidogo.
Sababu ni ipi?
Sawa. Ngoja tu leo niseme. Kwa sababu kutakuwa hakuna maana mimi kukaa kimya. Wewe si umetuita unataka kujua? Basi leo acha mimi niseme. Kaka, mimi wewe ni kakaangu, siwezi kukuficha. Mimi nilikuwa na rafiki yangu. Sawa, mimi ni mtu mzima. Umeona? Nimekuja na rafiki yangu mpaka hapa nyumbani, eh? Nije nimtambulishe mdogo wangu ya kuwa huyu ndio. Naye anasema yule mtu ni mtu wake. Kwa hiyo mimi kila nitakapokuwa ninapita naye anapita. Kwa maisha gani hayo kaka? Na tutaishi hivyo mpaka lini? Sisi ni ndugu. Haya, kama yule mtu ana changamoto, ina maana familia yetu yote ingie kwenye changamoto. Kaka, unajua huyu Rozi
Subiri, subiri, subiri. Rose, tulia, tulia, tulia Rose. Tulia, tulia. Dada. Nakuheshimu kama dada yetu. Nimewaita hapa tuweze kusuluhisha shida ni nini kati ya wewe na mdogo wako.
huyu.
Kaa, kaa. Rose.
Subiri.
Tulia. Rose. Ni kweli dada yako anavyozungumza?
Subiri kwanza.
Sijui, muulize yeye.
Si umemsikia?
Rose, narudia tena. Hayo unayoonyesha kwa dada yako ni kweli? Zungumza wewe. Eh?
Si umemsikia?
Tulia. Ninazungumza kama kaka yenu, naomba uniambie tena. Ni kweli anayozungumza dada yako?
Sijui.
Rose, tulikuwa tunakuamini sana. Emu, acha dharau. Naomba tuheshimu. Ulichokifanya ulipaswa kumpiga magoti na kumwomba msamaha dada yako. Ulichokifanya hata mimi mwenyewe kinanisikitisha kama ndivyo ulivyofanya hivyo. Wewe ni mdogo, huwezi ukamdharau hivi. Kwa nini unafanya mambo kama hayo mdogo wangu? Unafanya mambo kama kwa hivi una ndugu yako mwingine ambaye unamtegemea zaidi yangu mimi? Sasa wewe ni mkubwa kwenye familia hii, umekuwa ni mkubwa kuliko sisi. Naomba leo nionyeshe sasa kitu cha ajabu, nikupigie magoti. Nataka nikwambie Rose, magoti yangu niliyopiga haya ni usia wa mwisho. Kama una ndugu zako wengine na kama una wazazi wako wengine ambao unabaki unaangalia kama sio mimi nabeba dhamana kama baba yako na dada yako anabeba dhamana kama mama yako. Kama una ndugu zako wengine utakwenda kututafuta, utawaletea hapa. Ila kama ndio sisi, naomba tuheshimu. Umenisikiza vizuri? Umenielewa? Unaniaibisha, unaniaibisha.
Sikiliza kaka nikwambie. Huyu ni sikio la mbuzi.
Kaa kwanza, kaa kama kukusikia, kama kukusikiliza, kama kukusikiliza wewe.
Haliwezi likasikia mpaka mwenye chungu. Huyu ni sikio la mbuzi.
Subiri. Kama kukusikiliza wewe namueleza mimi kama mzazi wake. Na mimi usiponisikiliza, potelea mbali. Potelea mbali. Kama una wazazi wako utatafuta wenyewe. Umenisikia? Umenisikia?
Sio mbona alivyo na kiburi.
Haya, kwa heshima.
Anajibu nini?
Kwa heshima kama mzazi, naomba upige magoti muombe msamaha dada yako. Haraka sana. Piga magoti muombe msamaha haraka sana dada yako.
Huyu.
Yaani kaka, msamaha siombi
Piga magoti.
Umemsikia?
na mambo mengine mtajua wenyewe.
Rose.
Umemsikia? Hebu kaka, hebu niache dakika mbili kwanza.
Sawa. Hakuna shida.
Eh?
Ngoja nikae. Lakini naamini na naamini tu.
Hebu niache dakika mbili kwanza.
Leo si nimeshindwa kuzungumza. Wewe umeshindwa kumheshimu kama dada yako, umeshindwa kuheshimu ndugu zako sisi.
Huyu.
Kama una ndugu zako wengine utakwenda kutuletea kwa mitaani. Tena ondoka, ondoka. Toka. Toka.
Huyu.
Mbavu mkubwa wewe. Una akili kabisa wewe. Unatudharau sisi.
Huyu hana heshima hata kidogo. Samaki mkunje angali mbichi, huyo hajashindikanika. Nitamnyoosha. Wewe si umemwogopa kumnyoosha? Nitamnyoosha.
Dada, subiri. Yule ni mdogo wetu sisi. Sisi ni watu wazima. Twende naye taratibu, taratibu. Ipo siku atatujua kama si ndugu zake na atatuheshimu kama si ndugu zake na atakaa kwenye mstari ulionyoka.
Lakini kaka,
Tusibishane na yule mtoto mdogo. Kaa.
Karibu mchungaji.
Asante sana. Habari yako?
Salama, sijui huko ulikotoka.
Salama kabisa. Za siku?
Mzima.
Sawa, huonekani hata mazingira kanisani.
Kuna matatizo tu yalinitokea hivi karibuni, ndio maana mkawa mnioni kanisani.
Matatizo gani hayo?
Ni stori ndefu, sema nikipata muda ninaweza nikakuelezea.
Sasa napenda kukukumbusha uwe unazingatia maombi. Binadamu bila Mungu hawezi.
Sawa, nimekuelewa.
Ndiyo, inatakiwa ujitahidi sana kufanya maombi kila siku, tumkumbuke Mwenyezi Mungu wetu. Sasa mi nikuache, lakini Ya maombi kidogo. Sawa, piga magoti. Piga magoti.
Wow, baby.
Stop. Bebi wako nani? Baba mbaya wewe, yani baba nakuchukia. Baba sikupendi wewe hata kidogo.